Wanadhani ya sibongolala,
It's DJ
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala,
Tumejam, usijifanye uja notice.
Mwambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
Wakenya kama watanikujia, mwendelee na hii vita. RutoMustGo. Mimi sitaogopa. We cannot be cowardized by this impunitive government. When we say RutoMustGo, we mean it. It is in our blood. We don't need this government anymore. We don't want William Ruto as a president. Kama ni RutoMustGo mbaya, basi tunasema William Ruto must go. We don't want that person karibu na uongozi. That is what we mean.
Wameongea, wameongea, wamefunguka na wameongea. Mkuu wa majeshi katika taifa la Kenya, mkuu wa majeshi, Chief of Defense Forces Charles Kahariri, pamoja na mkuu wa NIS Noordin Haji wameongea. Wamesema hii RutoMustGo imekuwa too much. Hii RutoMustGo imekuwa too much. In fact, mkuu wa majeshi ambaye ni kiongozi Charles Kahariri amesema, jamani, sisi hatuna chama cha kisiasa kama majeshi. Sisi tunafuata katiba na tunailinda serikali mulioichagua. Alright, that is our duty kama jeshi la Kenya. So hii RutoMustGo kwa klabu, RutoMustGo kwa uwanja wa soka, Ruto must go, sijui kwa marali, Ruto must go. Hii lazima muifanye kulingana na sheria. Msifikirie kwamba mtaifanya kivyengine vyengine. It must be done within the law. Najiuliza maswali, nani amewaambia kwamba kuna mtu anapanga kuifanya nje ya sheria? Nani amewaambia kwamba kuna mtu anapanga kuifanya nje ya sheria? Ama kuna mtu amewatuma waje watupatie hii habari? Ni maswali kichwani.
Now, William Ruto is very desperate, extremely desperate, because he doesn't understand or he doesn't know how to read times and moments. Bado atutungoja kwa street ndio tuende atuue, atushoot nini, aanze kutuita arsonists na thieves na burglars and all that, but hatuoni. So sahii anatumia wakubwa NIS na wakubwa wa jeshi to try to intimidate us and trying to tell us that kwamba saying Ruto must go is an offense ama sijui what is it. Na si understand jeshi inatumiaga criteria. Wanajeshi ingieni hapo kwa comment section tuambie wanatumiaga criteria gani kuchagua mkubwa wenyu, ama just ranks ama ni uzee uzee or something. Because for me, for mkubwa wa jeshi to step up na kujaribu kutuambia nonsense kama hiyo, it tells us he's so thick upstairs, he has no time either to read the basics of the constitution or maybe he's too ignorant not to understand what the constitution says. The constitution has given us the right freedom of speech. Na nasema freedom of speech because RutoMustGo cannot be categorized in a place whereby wanaweza tuambia kwamba ni incitement ama ni hate speech ama something. We are just telling President William Ruto, you are incompetent and you have failed, so pack your fucking belongings and go back to Sugoi, which is a constitutional right. Number two, tuko na freedom of picketing, assembling, right? Hiyo iko kwa constitution. So hakuna mtu anaweza tuambia ati sisi hatuwezi kuandamana. Hiyo ni constitutional right and nobody can take away those two rights from us. Si mkubwa wa jeshi, si mkubwa wa NIS, si hata William Ruto. They cannot. Right? Number 3, mkubwa wa jeshi. Kwanza na focus sana mkubwa wa jeshi. Mkubwa wa jeshi anafaa kujua the sovereign power. The sovereign power, after all said and done, the sovereign power belongs to the people, and we may or shall exercise it depending on the situation. Sawa?
And not again, I repeat, si mkubwa wa jeshi, si mkubwa wa NIS cannot take. Wanajeshi, no, mkubwa wa jeshi has to decide. Kama anataka kuwa mwanasiasa, akuwe mwanasiasa. Aresign, akuje tupige siasa. Tudeal na wewe kimwanasiasa. But kama anataka kuremain mkubwa wa jeshi, anafaa kubehave as such and align himself with everything that jeshi inasema. So many times tumedhulumiwa hapa na mapolisi hapa nje na some other random groups that we believe they belong to the NIS or the police. We have been being abducted, killed, dumped in dams, dump sites, forests na morgues. We've been calling out on our military. My friend, nyinyi mnasema kwamba you are aligning yourself with the constitution. Which side are you? The constitution. The constitution does not give anybody to kill the other person, especially if they have done nothing wrong. Nyi mkakimya, mkakimya hapo. Wakati tulikuwa tunapigania rights za everybody, including you people. I understand you have serious issues because hata uniforms are issues. Juzi mlinyang'anywa chakula. Chakula yenye imekuwa tangu enzi za Moi. Right? Mkakuja mkaambiwa mtoke kwa kambi, mroam kwa streets, na mlitoka. But you did not question that. Did they follow the constitution for you to be released and come roam around the streets? No, they didn't. But you still came out. So hiyo constitution mnasema still nyinyi mnaibaka. Right? Juzi hapa tuliona kuna wanajeshi bana. Kuna wanajeshi prisons of war tangu 2016 Al-Ade wameholdiwa hostage na Al-Shabaab. Jeshi ya Kenya is doing nothing. What happened to you people? Why don't you focus on fighting on your brothers and sisters wenye wameholdiwa captive by the Al-Shabaab in Somalia, so that they can come back and reunite with their families and let us deal with, just leave us to deal with William Ruto.
Charles Kahariri, huyo sasa ni mbigi wa majeshi wa usikisa bana, amini usiamini, amekuwa anasema ati vile hizi stories za Ruto must go ni stories zenye watu kwanza inafaa wachore na wa make sure that hizi mambo wameongelelea 2027, because sielewi ni aje watu wanaweza choka na ile serikali enye au wenyewe bana ndio wale wenye walikuja wamechagua. So unajua hizi stories za Ruto must go ni stories zimekuwa zikizoza sana, especially last weekend huko hivyo pande ya Naivasha. Watu mlikuwa Naivasha, ulicheki vile mlifanya huko hivyo, na bado pia huku hivi side za Kanairo, unanipata, ulicheki vile pia stories za Ruto must go zilikuwa zimeshika wapi kwa ile grau fulani. Lakini mimi hata nimekuwa nikishangaaje, ukiangalia kila mahali penye kulikuwa na Ruto must go kuna mechi zilikuwa zina happen, like pande ya Naivasha. Okay. Achani hiyo part, turudi sasa kwa stories za Charles. Alafu tena pia anaitwa aje, Noordin Haji, ye pia amekuwa akicondemn hiyo shughuli, unanipata? Ase wanasema that jeshi ni watu wenye wana defend katiba yenye iko kwa hii siku, na bado pia wanatetea ile serikali yenye iko kwa hii day, like hakuna vile ao wanaweza wakapiga shughuli za kuoverthrow gava. Unajua hizi stories za kuoverthrow military, kuoverthrow gava, kuna time fulani yenye Rao alikujanga akasema, hata actually hiyo story iletanga noma sana because watu wa Nation, Daily Nation walichapisha hiyo gazo hivyo wakisemanga ati kuna mradi, ati Rao anasema ati Ruto alimuita ndio amuokolee military wasichukue nini yake. But sasa since hiyo time yote, Soipan Tuya, Minister wa Defense, yeye ndiye alikujanga kubonga akasema hakuna kitu kama hiyo. Lakini sasa leo jeshi wenyewe bana wamekaa wakabonga, wanasema aje hakuna mradi kama hiyo. Lakini sasa hata story iko hapo, hebu acha hiyo story yote, sio important. Mahali penye story iko ni ati Okiya Omtatah yeye amekaa kucomplain, anasema aelewi ni aje huyu Charles Kahariri na Noordin Haji wote wawili wanaweza kuwa wanafanya ni kama watu wa jeshi wanajiinvolve, unanipata, na mambo ya siasa. Anasema that hawa watu wawili inafaa ikuwe wako katikati, neutral kabisa, like haifai kutelwa kwa pande gani. But unaona the moment yenye wanakaa kusema ati watu wasifanye stories za Ruto must go, inaonyesha that automatically ni kama hiyo mbugi imesha side na gava. Na sasa kulingana na Okiya Omtatah, hiyo mbugi ikiside na gava itakuwa ni kama ina limit zile rights za Wakenya zenye wako nazo za kujitolea kubonga, unanipata, za kujitolea kujiexpress, unanipata. Na hapa hivi si kuna freedom ya wasee kukuanga wanabonga. So ukiona mtu wa jeshi akikam kusema ati hakuna kusema Ruto must go, inabaki unashangaa, rada hizi ni mambo gani? Na unajua pia Rao ile time yenye walisign ile deal fulani pale hivyo KICC na amri jeshi, kulikuwanga na stories za kusemaje that watu wanaweza jiexpress pia ikikam shughuli za abductions, hakuna vitu kama hizo. So sijui kama jeshi kukam kutetea hii mradi ya kusema Wakenya hawafai kukuanga wanabonga hivyo, like inaweza kuwa wanatry kusema aje, like well, acha tutangoja tusikie Rao yani akikam kubonga atavibratea kwa frequency gani, lakini so far so good, hivyo ndio vile mambo iko.
Why will the people need to be pacified?
What made them to be angry in the first place? It's the economy. And if that issue has not been addressed, how will you expect a political settlement to pacify them? And the chants were not just at Nyayo Stadium. Even in Naivasha, at the WRC rally, people expressing their feelings openly. And they're saying Kasongo must go. That remains the clarion call of the people of Kenya. And it's purely because they are not addressing the economic pain that Kenyans are going through. Kenyans are now a depressed lot. People have lost hope. And they are not seeing any political formation as addressing their challenge. And that problem is going to persist until that day when the people will feel they have gotten some relief in their pockets, that their economy is making sense to them. Those chants will not subside. The tempo will just keep increasing until that time that we resolve what that which has made the people to be angry. And it is the economy, stupid, as Safina Party will put it.
Rice, what are you insecure about? Because I'm so sure it's not the taxpayers who voted you in. It's conspicuous. Inaonekana kutoka mbali.
Guys. So the other day nimeona NIS and Defense Force wameanza kutuingililia as us as Kenyan Gen Z. And let me tell you, kwanza General Charles Kahariri, the work of the Defense Force, the primary actually of the military, is to defend and protect the supreme of the territorial and integrity of the country so-called Kenya. And that's what you should do. You are not supposed to involve yourself or to engage yourself in politics. Because wacha nikuulize, like the time Gen Z were dying on the street, where were you? And where was the constitution to protect us? The body found in Kware, abductions zenye zilitokea, and there is some missing souls until right now. Where were you? And where was the constitution to protect us? JKIA the other day ilikuwa inabebwa, inapotea, na Adani deal was taking over Kenya. Where were you to protect us and protect Kenya? But sahi ndio umerealize kuna constitution that should be followed. If you're just given a week, utoe tu hiyo uniform yako, uingie kwa ground one week, let me tell you, the next week you start singing, sasa not Ruto, William Samoei Ruto. The song must go. Si kupenda kwetu, it's what we are going through. We are going through hell, hapa chini, through hell. Ni vile tu tumekosa option. Yeah. So just stick on your lane, defend Kenya and protect us.
Okay, so it's the morning of 28th of March. It's 6:30, and something that has never happened in this country happened jana. The head of the military, at the behest of Jambazi, came to threaten Kenyans. Oh, sijui, Ruto must go, must be within the confines of the constitution. First of all, there's something we need to establish first. The people are sovereign. The constitution isn't above the people. The people are above the constitution. Sawa sawa. Second thing, this person trying to talk about the constitution, he literally deployed KDF illegally, unconstitutionally. Okay, at the behest of Jambazi. Okay, then Duale started running to parliament ndo wapitishe haraka after like 3 days. Ni nini mbaya na nyinyi? And you know this constitution you keep, you know, by this is the time I decided to cover the constitution and realized that from the first article to the 30, nilifika 31 nikachoka. Jambazi has desecrated every single one of those articles. So starting to quote the constitution, bro, mmepotea njia vibaya sana. Okay? Noordin Haji is coming out, he's starting to say, sijui AI. They started invoking now AI. Sijui AI, sijui we are gonna, sijui AI, sijui there's terrorists, sijui Sudan, Somalia. Man, they just sound confused. They sound scared. Why do people sound scared? Si nyinyi serikali, you have guns, you have all that. Why are you scared? And you know the thing is, stop quoting the constitution that you desecrate and mnaikojoleanga kila siku. Like when we tell we are going to hang you people on Parliament Road, there is no provision like that in the constitution. But since the sovereign will be out on the streets, They can take it upon themselves. Even if we want, tunaweza tu ingia hapo parliament and we enact it in the constitutions in two. Si tunawanyongea hapo nje where you shot Chege's brains out. Si parliament is literally there, Senate and the national. Tutaipitisha personally na tuwanyonge.
So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution.
Kenyans have been expressing their displeasure with the current government, chanting Ruto must go in various places. This is the first time the military boss is speaking on the matter. The sentiments comes just days before President William Ruto tours the Mount Kenya region, a region that has been termed to be cold for the president since the impeachment of his former deputy Rigathi Gachagua last year. The chief of the Defense Forces, Charles Kahariri, says their mandate is to protect elected government. Kahariri, for the first time, also responded to claims of the use of military during the Gen Z-led protest last year.
This issue of how politics goes and all that, and by the way, the military, one of the core values is that we are apolitical. We don't support any political side. We defend the constitution and the government of the day, duly elected by the people.
Last week, Defense Cabinet Secretary Soipan Tuya said the KDF deployment order from June 2024 remains active, adding that there is ongoing court case on the matter.
If there is a problem, it would be the implementation and the people given the responsibility to implement the laws. But the laws as they are, they are constitutional and they respond to a democratic thirst.
Without cohesion, there is no national security. We also need to repair our broken political landscape to create a resilient state and nation. As a nation, we must pivot on an uncompromising commitment to our democratic polity.
It is in constitutional means to say Ruto must go. It is actually a people's right. By the way, saying Ruto must go is not saying that we want to remove the president unconstitutionally. It's actually a symbol that, or a signal of people saying that we do not agree with the governance of this country. We do not agree with the direction of this country, and we blame the leadership, and hence they must go. We are not going to wait for the ballot to get them to go. And it is envisioned in the Constitution. Actually, a people's revolution is envisioned in the Constitution. So it is actually within the people's right to say Ruto must go.
Okay. E bwana, hii ni video ambayo imezua gumzo sana huko nchini Kenya, video ambayo ilirekodiwa katika mchezo uliokuwa unachezwa kati ya Gabon pamoja na Harambee Stars ya nchini Kenya. Sasa ni video ambayo imezua gumzo na imezua taharuki kubwa nchini Kenya, ambapo wananchi pamoja na mashabiki ambao walihudhuria katika mchezo huo walisikika wakiwa wanapiga makelele kwamba mwizi Ruto, na wengine wakawa wanasema kwamba Ruto must go. Sasa tuwasikilize vile ambavyo walikuwa wanapiga makelele.
Harambee! Ruto must go! Harambee! Ruto must go!
So kama hapo unavyowasikia, na mchezo huu ulikuwa umehudhuriwa na rais wa nchi hiyo William Ruto pamoja na aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Raila Odinga. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, William Ruto aliongea na kusema kwamba ameona vijana wa Harambee Stars wamecheza kwa juhudi licha ya kuweza kupoteza mchezo huo kwa magoli mawili ambayo yalifungwa na Pierre Emerick Aubameyang kutoka nchini Gabon, lakini alisema vijana wa Harambee Stars walicheza kwa jitihada na serikali itachukua jitihada za kuweza kuongeza uwekezaji ili vijana hao waweze kupata motisha na kuweza kucheza na kushinda katika mashindano mbalimbali ambayo yatahusisha timu hiyo. Sasa licha ya kusema hivyo, mashabiki pamoja na wananchi, maelfu ya wananchi ambao walihudhuria mchezo huo bado waliendelea na makelele ya kupiga kelele kwamba Ruto mwizi pamoja na Ruto must go. Sasa sijajua walikuwa wanamaanisha nini, lakini tumekuwa tukiona video mbalimbali ambazo zikiwa zikionyesha wananchi wa nchini Kenya wakiwa wanampinga William Ruto na kumpa majina mbalimbali ambayo yamekuwa yakitrend sana katika mitandao ya kijamii. Yapi ni maoni yako kuhusu swala hili? Unafikiri kwa nini wananchi katika mchezo huu badala ya kushabikia mpira wanashabikia kwa style ya kusema Ruto must go, Ruto mwizi? Unaonaje swala hili? Yapi ni maoni yako? Niambie hapo kwenye comment section.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
Don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love to sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh, no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh. Eagle One, hey. They not, they not, they not like. Hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Take that some P rap there for bitching. You Malibu mo. Ain't no love boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas will get a wedgie. You flipped over your roster, what over your phone? The other batch, no option. Pussy, nigga better straighten they posture. Got favors all up in Compton. Break this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident. I'm in on. Fuck around, get polished. Fuck my way from my he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home. Y'all didn't deserve him either. Nigga like you just a section. Nigga better not speak on something. And your homeboy needs a subpoena. The predator moving fly. The name gotta be registered and placed on label watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I will pass them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. To the last 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass in. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Get them ass up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in rain.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante.
Ndugu yangu.
Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time
For a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha, sha, sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi. Na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025.
I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana.
Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto.
The drunk did better than you.
Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, Unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
yes,
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.